An estimated 3,400 tons of solid waste is generated every day in Kenya's capital city, Nairobi, and its neighboring county, Kiambu. Poor waste management, coupled with rising urban pressure, have heightened the risks of environmental degradation in both regions. Meet Martin Mwaniki, aka Kifagio, who came up with an idea to curb the problem. Before Mwaniki, aka Kifagio, started garbage management, he used to unblock sewer systems in and around Uthiru. He later came up with a mobile toilet project that was implemented at Uthiru Roundabout. Due to environmental degradation, the county government of Kiambu saw it fit to eliminate the unprecedented dumping site, which was located at Uthiru Shopping Center. This prompted residents to handle their waste through their own ways, and that is where Mwaniki saw an opportunity and seized it immediately.
Hii ni wazo moja nilitoka nayo, na tukianza tulianza kama kikundi. Wakati tulikuta pahali pamoja kulikuwa kuna mwao wa takataka kanjo wanataka kufunga ikuwe ikitumika kama barabara. Sasa wale ndio tuliwauliza wale watu wako within pale watakuwa wakipeleka takataka wapi? Ndio wakatuambia kuna watu watajitokeza waanzie kubeba takataka. Kwa hiyo tukachukua hiyo jukumu yetu, tukaona sisi wacha tuanze hiyo kama kazi. Hivyo hapo ndipo tulianza na mpaka leo tumekuwa, ndio maana unaona tumefika pale tuko sasa.
One year later, Mwaniki registered Team Kifagio MK Home Services after acquiring a space to temporarily store the garbage for collection using a bigger truck to the Dandora dumping site. As the demand grew, so did the need for additional manpower. Currently, Team Kifagio MK Home Services has more than 30 employees and more than 200 clients.
Wito wangu kubwa sana ile iko ni kusaidia vijana. Vijana wasaidiwe. Ukikuta vijana kama sisi ambaye tumejipanga, ambaye tuko na bidii kazini, already tuna kile kitu tunafanya na tunang'ang'ana sana kufanya, ujue ukirudi pande nyingine unakutanga mfuko ndio nayo iko chini. Kwa hivi tunashindwa kusonga pale tunataka kusonga, tuna struggle sana kusonga. Kwa hivi ningeomba ombi kubwa sana, in case ukikutana vijana kama hao wamejipanga, ni mzuri, naonelea mimi ni mzuri. Ukiwa na uwezo wa kusaidiwa wapate lori waweze kusonga zaidi, wakuwe wakisaidiwa wanaweza kusonga zaidi, na hiyo inaweza wasaidia sana. Juu nao vijana venye wanachangamuka, tunapata kitu ya kutumia pale, tunaondokea kwa mihadarati, tunaondokea kwa mambo zingine tukifanya mbaya mbaya. Wakati tumekutana hapa tunafanya kazi, tunaweza kujilisa na kulisa kwetu pia. Niko na vijana kama 30, lakini hao sio mwisho wa wale vijana tunataka. Tunataka tukue na vijana zaidi ya 500.
As a way of giving back to the community, MK Home Services started working with police stations to eliminate garbage management issues within the stations. So far, Kabete and Kikuyu police stations have been equipped with permanent dustbins.
Polisi katika kituo cha polisi Kabete hawangeweza kuficha furaha yao in baada ya kutunukiwa eneo la kutupia taka.
Sio mara ya kwanza kushirikiana, na ndipo wakakuja na hii wazo tunaweza jenga a dustbin ile tutakuwa tuna dispose of mabaki ya uchafu.
Kifagio Garbage Collector Group has constructed a closed dustbin at Kikuyu Police Station, Kikuyu Sub-County, to store solid waste.
Hiyo takataka ndio ina extend the damage ya cholera.
The group claims weekly cleanup exercises in communities across the county will reduce garbage and unsanitary conditions that breed cholera.
Kifagio Garbage Collector Director Martin Mwaniki called upon the Kiambu County government to enforce the law of installing closed dustbins to reduce garbage spreading all over due to improper garbage storage system.
Wakati huko wa compound ni wakati wa kujengewa dustbin kwa kila mtu mwenye yako na flat yake yenye imesindi watu 10 kuendelea, ni better wakuwe na dustbin.
Ningeomba wacha vile wamefanya kwa polisi peke yake, wafanye hata within the town. Kama vitu kama hizi zinaweza kuwa zimejengwa kwa town, tunaenda tukitupa zinakuwa contained, haziwezi kupita na upepo, so itasaidia area yetu.
Besides building permanent dustbins in these police stations, Team Kifagio also plant trees in every police station that they clean to make sure that they increase the forest cover within the county.
As with any other business, Team Kifagio MK Home Services has its own challenges.
Mimi nasikianga wakiniita Kifagio, lakini mimi mwenyewe najiitaga Bi Kidogo. Munene, kenye kimefanya nikuje siku ya leo karibu na wewe nikuzungumzie. Nimekuja karibu na wewe ndio nikwambie shida zetu kidogo. Munene, shida zangu kidogo ni ati mimi ni mfanyikazi huku. Kazi nafanya mingi munene kwa hii county. Challenge yangu munene ni kidogo, sio kubwa. Na challenge yangu ni ati ile kazi nafanya, nafanya kazi mingi, lakini sasa imefika pale inanihitaji. Inanihitaji nikuwe na lori mzuri, ndio niweze kusaidia wale watu niko karibu na wao, wale watu ambaye wako nyuma yangu. Lakini sasa si unajua mkubwa, nikikwambia tu ukumbuke mambo ya hapa chini chini vile kuna kuanga. Unaweza kuwa kazi uko na mingi, yes, na bidii uko nayo, lakini ujikute kwa mfuko haujaweza kuweka ako kakitu kakukupeleka hiyo level ilingane na ile mambo unafanya. Wakati ni umefika nikuje kwako unisaidie kidogo tu, na sababu mwenye unasaidia ako na miguu ya kutembea ni kukwama, amekwama kidogo. After kumsaidia kidogo, ni safari ataendelea nayo, atabaki pale utamkwamua mnene wetu. Kwa hivyo ndio maana nimekuja tu nikuombe utusaidie na kutufungulia njia ya kupata lori, na lori ni ya kubeba takataka mnene. Either ni kwa loan, tuelekeze tu, tutachukua loan hapa na umake sure hao watu wamepata ile loan, tutalipa. Sisi tuko na pesa, lakini pesa yetu ni ile tumekwambia iko kwa makucha. Kwa hivyo pesa yetu ni ile inakuja pole pole. Munene, ukitusaidia kupata gari, kama nina loan, tusaidie vile tutaipata. Sisi wenyewe tutaendelea kulipa, bora tuko na gari tu kwa mikono yetu. Ikuwe ni loan ya serikali, sisi tutailipa mpaka tulipe yote, mpaka discount tutapeana sisi. Kama ni ya banki, hiyo shughuli yote ukituachia tutafanya. Ile kitu tunaomba tu ni kutuonyesha njia ndiyo hii. Huko kwingine hata sisi wenyewe tunajua kurudisha mkono munene. Na kurudisha mkono kwetu ni vitendo. Senye utaona kuna wenye watakuwa wakitaka kukuja kwa ofisi yako uwasaidie, lakini kabla wafike watakutana na sisi. Tutawaambia hakuna haja ya kusumbua munene. Atakuwa hiyo wakati utakuwa na kazi mingi, wale watu tutawasaidia munene. Kwa hivyo hiyo itakuwa ikufikia kama story. Mkubwa wetu, kulingana na vile hawa vijana wameamua kukuwa vijana wa bidii, tunakuomba kama ingiwezekana, mkubwa wetu, utupatie msaada ukiwa umetokana na serikali. Tutakuomba utupatie kasehemu, kale kasehemu tunaweza kuwa tukikufanyia kazi kwa njia ya kusema ni asanti kwa ile umetufanyia. Sisi tuko ready kukusaidia kwa kasehemu kandogo kulingana na uwezo wetu. For example, ni kama governor wa Nairobi Sakaja, tunaweza kufanyia Kangemi kwa soko. Hiyo miaka yote tutakuwa tukilipa ile lori, na hiyo kazi tutakuwa tukikufanyia itakuwa njia moja ya kusema ni asanti kwa ile kitendo ulitufanyia. Ukisikia hii ombi yetu munene, tunaweza shukuru. Kama utatoa msaada ukiwa umetokana msaada, wewe ni wewe mwenyewe binafsi. Kama uko na nyumba zimefika 30 kuteremuka chini, tuko ready kubeba takataka kwa ile miaka yote tutakuwa tukilipa ile lori. Tutashukuru sana na nitaendelea kuchapa kazi.
Besides offering jobs to the youth, MK Home Services has arrangements for its employees' retirement. As you can see here, one of the employees retired after working for 4 years, and thus the team bought him a tuk-tuk to help him earn a living.
Such a retirement plan is meant to help the employees achieve the dream businesses they had before joining MK Home Services.